Ile Junior Nadia alinini?
Huu ni die hard. Na sasa kurudi utarudi wapi?
Eh, Nadia alikuwa anasema ni fan wake ama?
Utarudi aje? Utarudi aje by the way? Utarudi aje sasa?
Huyu Junior hakuna event ya kosagi.
Junior Nadia.
Something Junior.
Anaitwa Junior.
Junior.
Junior Nadia.
Na huyu Junior hakuna event sijoi mkosa, mpaka anashindago aje. Huyu boys anatoka wapi?
Anakujanga tu.
Na enyewe wasanii wanafaa washikilie huyu boys.
So ni Fred alikuwa fan wako, wewe ni fan wa Fred ama Eriko?
Mteme wote.
Wote? Mpaka niliona ukijaribu kufungua gari ya nani? Ya Eriko mlango ukimfungulia ingie kwa gari. Kwani mnajua na Eriko ama? Alikuwa anakutambua?
Mtambua.
So na sasa utarudi Nairobi aje? Uko na fare ya kurudi ama? Sasa itakuwaje?
Na huku wewe.
Eh? Utalala huku? Huku ndio kwenu? Area kwenu iko wapi? Utalala huku? Jua una fare.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui kwenye utalala?
By the guys, wachani niwaambie story ya huyu boys. Huyu boys jana alikuwa Chiromo Mochari. So wasanii na wase content creators walipanda basi, lakini huyu jamaa kwa sababu ya jinsi alivyo alichujwa.
Alikatazwa.
Alikatazwa kuingia kwa gari.
Jua tu yako hivi.
No kitu imenistua asubuhi nikiamkia huku nimepatana na huyu boys. Nikaona this is a true die hard guys manzi. Na sasa hata ana means ya kurudi. Sijui huyu boys atarudi aje Nairobi, sijui atarudi aje.
Bana, bana,
Atarudi katika jina la Yesu.
Ati unasema aje mama?
Atarudi katika jina la Yesu.
Unaona huyu by the way, huyu ndio the real die hard wa.
Atarudi katika jina la Yesu.
Hawa ni majenzies.
Baba, mtoto wetu, kwa kazi yenu mmefanya mzuri, mkafika, tunasema ni asante. Na wacha Mungu azidi kuwabariki kwa kazi yenu. Hiyo tu ni machache. Wacha Mungu azidi kuwabariki.
Wewe, sasa Junior. Junior, tumerudi kwako, tunataka utuambie sasa una plan aje, utarudi aje? Watu wa Nairobi walikuja kivyao. Na hiyo safari ni mrefu sana. Wewe ulipata aje connection mpaka huku? Ulijua aje?
Erika atakusaidia. Mwambie Erika atakusaidia.
Iko hawezi.
Yeah.
One tu.
Ah.
Hiyo nakuta hii maandishi ya maandishi ya rafiki yangu ya dada yake Tafiri nakuja zika na huku
Bwana
mimi nakuja huku.
Ugenya pia kuna Legend wako
Manini Kiswahili kusema ni Kiswahili.
Very painful.
Unaongea
We are not happy. On Wednesday pia tuko kwa barabara. Hata sijui kama nitabaki. Juu hii Gen Z hata mashinani tuko. Fanya hata sijui on Wednesday utarudi.
Finance Gen Z wanasema
Gen Z, noma sana hiyo.
Umepelekwa
Wacha
Hiyo hata hiyo hata kwanza sasa hii hatutaki story ya Hustler Nation nini nini.
Unaambia mama, nipe shot ya mwisho. Sijui kama nitakuwahi.
Sasa hata kama ni Ruto tutafika pale State House.
Soma hizo mashati.
Tuambie my friend, kazi imekushinda baba.
Nyote mko na smartphone.
Sisi kama mahasla walitupima sana.
Hatutaki ujinga.
Wanataka tutumie wheelbarrow ya kufanya kazi gani? Kazi hakuna.
Hiyo wheelbarrow atapee mtoto wako, watoto wake.
Hebu angalia vile vijana wanauawa sasa hii. Does it look meaningful?
Sasa hii inafika mpaka kwa msitu. Itakuwa wasi.
It is going to be worse, my friend. The moment they are killing us, the moment we are going to deal with them.
Auwe watu wote. Kwani yeye atakufa?
Yeah. Na sisi kama watu wa Kenya tumesema hivi.
Fred leo analala hapa. Kwani yeye ni nani yeye?
Hatutaki serikali ya Ruto.
Na hata tuua wote.
Atuue lakini
Ataua wenye ataua na hataua wote.
Auwe wale vijana wote.
Azidi kuua, lakini sisi ile promise yenye alipromise vijana hataki kutimiza.
Aweze kuwa 18 to 35 years wote wakufe, alafu wazee wabaki.
Sasa hii
Wacha tuzike brother yetu polepole hapa. After hii ni maandamano.
On Wednesday tuko kwa barabara baba.
Alafu au kila mtu ako na update ya JZ.
Amebakia kuua vijana.
Au everybody ako nayo, si ndio?
So Jezi ya huku
Umeshasoma hiyo maneno. Wanasema hivi, MP yeyote mwenye alichaguliwa mshahara yake isipite 200,000.
Kuna zile 12 demands. Na negotiate, hakuna ku negotiate. We don't want to negotiate.
Wewe kama kijana wa JZ, unafaa upate kazi ya serikali vile Ruto alituahidi.
Kwani wewe unaenda shule kuendesha wheelbarrow?
Ya pili, the moment wale wenye waliuawa ni wenye wamefichwa, lazima watutolee.
Wale wenye walibebwa, wenye sijui wamepotea wapi, lazima watuambie wako wapi.
Na Gen Z, si Nairobi, Kisumu, Eldoret. Tuko hapa pia sisi.
Kama sio hiyo,
Tunawawatch tu.
Hapa ni wapi?
maandamano itakuwa ni week.
Nyinyi Gen Z wa wapi?
Hii ni sasa hapa ni Ugenya, Siaya County.
Mashinani. Tuko. Yeah.
Eh, hapa North Ugenya.
So nyinyi wa huku ama ni wa Nairobi?
Mimi nipige
Eh?
Nyinyi wa hapa ama ni wa Nairobi?
kamera, tumia huyo Ruto. Kwani yeye ni nani?
Nini?
Nyinyi ni wa Gen Z ya huku ama Nairobi?
Hapana, Winjes hapa Siaya County, hapa ni Korengo.
Sisi ni wa hapa. Wa hapa Siaya, wa hapa
So hata hapa watu
Hapa
Siaya. Tuko.
waliuliwa.
kuna watu waliuawa mpaka hapa.
Walimandwa. Eh.
Eh.
Hata Busia kuna majenzi.
Si Nairobi, is not Nairobi alone.
Sisi tuko.
So mnataka haki.
Eh? Tunataka haki.
Tunataka haki yetu sisi kama vijana.
We want jobs.
Aha.
We can't be hustlers when wakati wazetu wanapewa kazi.
We are not stupid. We are learned. Some of us are graduates. We want jobs.
Hii haiwezi
Na hakuna
We
fanyika hiyo.
kazi.
don't want stupidity. Na tutaki story ya mtu anatuambia ati we nyinyi viongozi wa kesho kesho kesho.
Aha.
Kesho kesho wapi?
Unaweka mtu wa 70 years kwa ofisi.
So nyinyi
What for that?
Anaenda
mmechoka na hii serikali.
Eh?
kulala hapo na kufanyiwa masaji na wanawake wa nani.
Retirement is 65 years. Mimi nipige kamera ukitaka kutumia yeye, akuja niue.
Hiyo haitakuwa. Eh.
Kwani huyo Ruto ni nani?
Na mkienda Nairobi mwambie parliament sasa si ya ma MPs.
Eh? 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 Eh?
Parliament ni sisi watu wa Gen Z, umesikia?
Yeah. Reduce the salary.
Na tunataka kuingia hapo vibaya sana.
Yeah.
Wacha tupeleke Omondi vizuri.
Eh?
After this
Ah, wacha tupeleke Fred.
Bwana.
Huyu pia ni Gen Z.
it is we are now going to bleed the blood self.
Ah, hajafikisha 40. Eh.
Yes.
Eh.
Sasa ni kubaya.
Sasa tunaambia Ruto, story ya kwenda America ana spend 12 million within 2 days.
Na mtu ana spend 18 billion in 20 months.
Anatusaidia na nini? Anatusaidia na nini? Eh?
18 billion.
Eh?
What kind of a president?
What? Atusaidii? Eh?
Eh, kwanza
Eh? Kijana anaogopa kuoa sahii, unapata mtu ako 35 bado afikiri kuoa.
Ati mtu akate mpaka ushuru ya bibi yake.
Economy is bad. Eh?
Hiyo ni ushuru gani hiyo?
Eh? We have dreams bwana.
Imetoka wapi hiyo?
Eh.
Eh.